Ukraine inaendelea na mashambulizi katika eneo la Kursk la Urusi na hadi kufikia sasa majeshi ya Ukraine yanadhibiti kilomita za mraba 1294, maili za mraba 500 za eneo la Urusi na makazi 100. Takriban wanajeshi 594 wa Urusi walichukuliwa mateka. Hata hivyo, hivi karibuni Rais Zelensky alisema moja ya malengo ya uvamizi wa Ukraine huko Kursk ilikuwa ni kuvuruga idadi kubwa ya wanajeshi wa adui kutoka maeneo mengine kama vile Donbas, na mafanikio yalifikiwa. Mapema leo rais huyo wa Ukraine amesema atawasilisha mpango kwa wagombea wa urais wa Marekani ambaye ni Kamala Harris na Donald Trump pamoja na rais wa sasa Joe Biden kuhusu jinsi anavyodhamiria kumaliza vita na Urusi. Mpango huo utajumuisha hatua katika nyanja za kidiplomasia na kiuchumi, tofauti na uvamizi wa Ukraine huko Kursk ambao pia umekuwa sehemu ya mkakati wa kuifanya Moscow kuanza mazungumzo ya amani. Zelensky pia anauambia mkutano wa wanahabari mjini Kiev kwamba Ukraine ilifanya jaribio la kwanza la kombora la ballistic lililotengenezwa nchini humo na imetumia baadhi ya makombora ya ballistic dhidi ya Urusi ambayo yalitolewa na Marekani. Hii ni TMC News Update kimataifa. Endelea kutufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.